Sasa basi, tukianza na story number 1 kutoka hapa nyumbani Tanzania, tumepata nafasi ya kupiga story na the MVP King of Interviews Lil Ommy. Siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana na ilikuwa ni special sana, especially kwenye tasnia ya burudani kutokana na mambo makubwa ambayo yalifanyika jana katika headquarters za Wasafi Media. Now, imekuwa ni maswali ya mashabiki kwa muda mrefu wakiwa wanajiuliza kuhusiana na Lil Ommy ambaye ni moja kati ya mapresenters wakubwa kutoka hapa Tanzania. Well, swali kubwa ilikuwa ni je, ana join in Wasafi Media au what is really going on? Kwa sababu kwenye Instagram yake kama a month ago aliandika bonge moja la ujumbe la kuwaaga mashabiki zake katika media company alikuwa anafanya kazi back then. And so siku ya jana saa 8 mchana majibu yalipatikana kamili kupitia kipindi kipya kilichozinduliwa Wasafi FM 88.9 cha The Switch ambacho kitakuwa kinaruka kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 11 jioni. And kupitia Refresh Wasafi TV we got Lil Ommy ambaye ameweza kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na dau lake, lakini pia wengi wakidai kwamba yeye kuja Wasafi FM atapotea na kuna mambo mengi ambayo atakuwa anakosa. Ametujibu right here on Refresh Wasafi TV.
Dau of course is one of, ni moja kati ya kitu hicho, lakini kingine ni mipango, unanipata. Of course dau linaweza likawepo, lakini pia mipango ndo ambayo tunaiangalia kwamba katika media tunaangalia mambo mengi siku hizi, kuna TV, kuna radio, lakini kuna digital ipo. Yeah? Mambo ya print kama yamekuwa yamepotea hivi. So na mimi najiangalia nahitaji kufanya nini ambacho sikukifanya before ambacho niweze kuja nacho. So ukiangalia kama hapa kuna TV na vitu vya namna hiyo, na mara kadhaa nimekuwa nikielezea kwamba kuna show za TV nazo na vitu vya namna hiyo. So nahitaji labda niweze kupiga hatua katika upande huo. Kwa hiyo nikiona hicho nakihitaji itabidi ni roll nacho. Of course dau ni moja kati ya kitu cha msingi sana, dau la KMVP na vitu vya namna hiyo, na ndio maana umeona hata pia maandalizi na uzinduzi umekuwa pia wa KMVP. Idea imekuwa kubwa, watu wamefanya vitu ambavyo vimetakiwa kufanyika katika ukubwa huo, katika next level hiyo. Yes, dau lina nafasi kubwa sana, lakini pia sio vitu ambavyo mimi ambavyo nishajitengenezea toka mwanzo, vitu ambavyo naweza nikavidisclose, nikavielezea, nikaviweka wazi. Lakini kwa mtu tu ambaye ana akili timamu na mtu ambaye ana akili sawa sawa, akiangalia tu mwenyewe anaelewa. Yeah.
Maneno yamekuwa mengi mtandaoni. Wapo wengine wanasema umepotea ulikoenda, wapo wengine ambao wanakupongeza. Wewe kama Lil Ommy, ukiangalia zile baadhi za comment ambazo umeziona, unaweza kuwajibu nini mashabiki zako ambao wanadhani labda umepotea au wengine wanavyoongea negative?
Kupotea unapotea wewe. Popote ambapo upo unaweza ukapotea, na unaweza ukawa pia katika timu kubwa, katika sehemu yoyote ile ambayo unadhani ni kubwa na ukashindwa kufanya vile vile. So ni wewe. Lakini of course kila mazingira yana changamoto zake na vitu vyake. So pia ukibaki na watu ambao wanakupongeza tu sana bila kukaa na watu ambao pia wengine hawakupongeza na vitu vya namna hiyo, sometimes inaweza kukufanya ukawa na wewe mwenyewe unadhani ndio unapatia sana, kumbe unakosea sana. Sometimes unahitaji watu kama hao wakuchane, wakupe a wake up call, wakupe kitu cha kufungua akili yako ili pia na wewe mwenyewe uanze kuwaza kwa namna moja ama nyingine. So hawa ni kama watu ambao wanakupa motisha. Mimi naamini kwamba akili yako, mindset ndio kitu cha msingi ambacho unakihitaji.
Nataka nijue wakati deal inatokea, kuna washauri ambao uliwapelekea labda fulani na fulani, bwana oya, naombeni ushauri kuhusiana na hiki kitu, au wewe mwenyewe tu uliangalia ukaona dau limekaa ki MVP, ngoja niseme.
Mimi nilikuwa na vitu vyangu mwenyewe naviangalia, nikawa nawaambia jamaa bana, hapa itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi, hapa ikiwa hivi, na wenyewe wanakuja na hichi na hichi na hichi. Nilivyoona vitu ambavyo vimekamilika vile ambavyo nilikuwa nahitaji, of course labda sio katika asilimia hiyo, lakini katika asilimia karibu 95 huko, maamuzi yakawa hivyo. So sikukaa na watu wa kuanza kushauriana nao sana. Of course familia yangu kama familia yangu nilihusisha, lakini of course nilikuwa pia nategemea na mimi kuna baadhi ya vitu viweze kukamilika. Vilivyokamilika nikaona hakuna sababu, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunayajadili yamekaa sawa. So familia yangu ndo watu ambao walipata nafasi. Baada ya hapo wengine ilikuwa ni taarifa tu.
The Switch sasa hivi saa 8 mpaka saa 11. Utofauti wa kipindi hiki na vipindi vingine vya burudani ni upi?
Utofauti unaanzia kuanzia katika namna ambavyo show tunavyokuwa tunaiandaa mpaka tunavyokuja kuipeleka hewani, jinsi ambavyo stories zetu tunakuja nazo. So sometimes kuelezea sana kitu ambacho kinafanyika inakuwa ni ngumu. Ni sawasawa na Ronaldo anaelezaje kwenda kushinda uwanjani. Mara nyingi unaweza kukupa tu formula, itatumika labda formula fulani. So sisi tumekuja na formula ya kuja kuwaburudisha, kuwapa watu burudani, kuwapa information, kuwapa mziki mzuri kwa namna yetu ambayo siku zote tumekuwa tunaifanya bora kabisa, ambayo haifanywi na mtu mwingine yoyote. Lakini kingine tunaongeza vitu vipya ambapo humu ndani kuna segment, kuna take off, kuna news beat, kuna kaa kijanja, kuna cha kijani, kuna spotlight, kuna six pack na vitu vya namna hiyo. Hizo ni nyama za kuifanya switch kuwa kubwa, na ndio maana hii tunasema ni switch kubwa ya burudani imewashwa.
Switch kubwa ya burudani imewashwa. Kwa hii switch tunakuja kuwasha vitu vingi sana ambavyo kama vilikuwa vimezimwa au havipo kabisa. Yeah.
Idea bwana imewashangaza watu wengi sana na watu kibao wameisifia sana hii. Ilikuwaje ni hadi mawazo ya mafundi nini mara gari ya TANESCO hivi na hivi imewashtua kidogo watu.
Talking to the MVP, what you expect? So ukubwa tu ndo huo ni kwamba ufundi mara nyingi tumekuwa tukiangalia mafundi wengi wa nyumba, wa rangi, sio wa nini wa nini wa nini. So si ni mafundi wa burudani, na kama si ni mafundi wa burudani na kila mtu analiongea hilo na comments zinaongea hivyo na wadau wanaongea hivyo, inabidi uishi nayo, inabidi uroll nayo hiyo. Kwa hiyo inabidi sisi tuiishi katika misingi hiyo, na ndio maana umeona labda sometimes inabidi watu wape picha kama ni fundi wa TANESCO, labda kuna kitu kinaendelea, kumbe tu ni burudani ya namna hiyo. Kwa sababu pia kama umeme umezima hatuwezi kuwasha mitambo studio. Yeah, kwa ndio maana sisi tumekuja kuwasha mitambo ambayo imezima, la tunawasha switch kubwa ya burudani.